سرى في أرضنا قنديلا.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji watukufu wa Islam popote pale mlipo, leo biidhnillahi taala tutaendelea na alhalqa thalitha na sehemu ya tatu katika kumpa nasaha ndugu yetu Muhammad Bachu katika zile sehemu alizochafua na kukoroga na kujichanganya na kujiweka katika hali ya utatanishi mkubwa kabisa, yeye pamoja na wafuasi wake na wale wanaomsikiliza kwa nia nzuri, kwa sababu kakurupuka, kapanda katika membar katika siku tukufu, katika siku adhimu, kakoroga karoga, kachafua kachafua, kaja na sera kubwa. Hapendwi mtu hapa wala habembelezwi mtu, kama mnavyomsikia mwenyewe akiinadi sera hiyo katika siku tukufu, siku ya Ijumaa. Naam, tumsikilize kidogo wakati ananadi sera hiyo.
Hapa hapendwi mtu wala habembelezwi mtu. Hapa hapendwi mtu wala habembelezwi mtu.
Sasa hii, ndugu Waislamu, si sera ya kunadi katika siku za Ijumaa. Ndani ya msikiti nanadiwa sera kama hii ya tashaddud na kupindukia mipaka katika almughala, haifai kabisa. Wewe unaona katika msikiti unasikia miji salaf,
Na kuna miji salafi humu msikitini, pengine utakuwa kikundi ambao kikundi cha matablighi, ukiwaona tu utawajua na masufuria na mavyandarua.
Yani lugha ya ihtiqar. Tawadhu ni kitu cha pekee, alihtiram ni kitu kizuri kabisa, hakimpunguzii bali kitamzidishia. Kwa hivyo, kwanza tunampa nasaha ndugu yetu huyu kwamba ajielewe na ajifahamu nini cha kuzungumza wakati anataka kupanda katika membar. Kuwa unashika misimamo yako, basi hii haina maana kwamba uwe na tashaddud ya kutomtambua mwingine. Unaweza kubakia na misimamo yako, lakini fi nafsi lahdha, wakati huo huo nuhafidhu ala wahdati lislam, wahdati lmuslimin, ala ikhtilafi madhahibihim, ala ikhtilafi tawajjuhatihim, ala ikhtilafi araihim, ala ma indahum min alikhtilafat. Basi mnabakia tunahifadhi umoja wa Waislamu pamoja na kutofautiana katika madhehebu zetu, katika kutofautiana mielekeo yetu, katika kutofautiana misimamo yetu, katika kutofautiana rai zetu. Wa hadha yumkin an yatahaqqaqa fi alwaqi, na hili linawezekana likapatikana na mtu akatetea pale ambapo anaweza akairaji nafsahu, akipata dalili fa ahlan wa sahlan. Lakini kuja tu na sera za tashaddud, hiyo inakuwa yatanafa. Ud'u ila sabili rabbik bilhikma walmau'izati alhasana, lingania kwa hikma na mau'izati hasana. Hilo ndio linalotakiwa katika mambo haya, sio kukurupuka tu na kuchafua chafua. Naam, ndugu Waislamu, nilizungumza katika alhalqa thania kusema kwamba huyu kijana Muhammad Bachu ndugu yetu hajitambui kabisa, wala hajielewi, wala anachokizungumza hakifahamu, la hatari yake wala athari yake, wala hicho anachokizungumza hakijui hasa kama ndicho au sicho. Kwa sababu akazungumza suala la kwamba kuna watu wanawakafirisha watu kwa kuacha sala, na akawasifu kwamba watu wanaofanya hivyo basi hao ni makhawarij. Tumsikie kwa pamoja ndugu Waislamu, tumsikie kwa pamoja.
Waislamu kwa wao wanawakufurisha mtu akiwa anaacha swala hivi, mtu akitenda madhambi makubwa anadumu moto. Hawa makhawarij hawa na maibadhi nao huingia humo katika magurupu ya makhawarij.
Ndio maneno yake hayo, mnamsikia? Sasa hiyo ndiyo kauli yake. Kwa hakika niwekee bayana watukufu wa Islam, suala la tariku sala, mwenye kuacha sala, maulama wamekhtalifiana. Wengine wakasema huyu ni kafir moja kwa moja, huyu ni kafir moja kwa moja kama anaacha sala kiuvivu uvivu na kuibeza ibeza na kuona ni jambo ukitaka unasali yani anasali kwa raha zake. Basi wanasema wengine wakasema huyu atakuwa ni asi. Wengine wakasema huyu la, anakuwa ni kafir murtad. Wengine wakaweka tafsili nyingine mpaka pale analinganiwa na yeye hakubali, wakasema huyu ni kafir. Sasa kauli inayotegemewa na Ibn Uthaymin na shekhe mwingine pia Sheikh Ibn Baz na mwingine pia katika waliotangulia Ahmed bin Hanbal, Wote hao wanaona kwamba huyu ni kafir. Kauli kama hiyo iko imepokewa pia hata kwa Imamu Shafi'i, bali pia ni kauli ya baadhi ya maulama wa Kiibadhi. Na huenda huyu Muhammad Bachu katika ile sera yake hapendwi mtu, labda aliona hii ni kauli ya maibadhi, kwa hivyo ndio hapo hapo aingize na kupenyeza. Kumbe subhanallah, anawatangaza maimamu wapendwa wake kwamba na wao ni katika makhawari. Subhanallah. Kwa hivyo hapa, ndugu Waislamu, uliposema kwamba huyu kijana hajielewi, yeye anawasimanga wengine wanasoma ukubwani, anawasimanga masalafu wenzake kwamba wamesoma ukubwani, kwa hivyo analeta fujo na kuwa mtaani hatuna raha. Unamsikia yeye anapiga kelele, msikilizeni kidogo akipiga kelele na kulalamika.
Hatuna amani, ni tatizo, wewe sio salafi. Hatuna amani, ni tatizo, wewe sio salafi.
Sasa mnamsikia kilio chake ni cha namna hiyo, analia na kulalamika. Lakini wewe je, wengine unaowaita kwamba ni makhawarij hawana haki ya kulalamika? Wewe tu ulie huku unawagawa Waislamu, unawafarikisha, unanafir watu ndani ya msikiti, kuwaita ukiona na madishi ndio tablighi yao, miji salaf. Hizi sio lugha za watu kuja msikitini, wamekuja rasmi katika a'dhami ayyam al-usbu', katika siku tukufu ya wiki, siku Ijumaa, watu waje wapate tarbia, watu waje wapendane. Wewe unafanya kwamba msikiti masjid ni bura at-tabaghudh wat-takaruh. Wewe umefanya hichi ni kituo cha watu kuja kuchukiana na kubughudhiana. Wapi unaelekea? Wapi unataka Waislamu waelekee? Muhammad, ndugu yangu Muhammad Bachu, jisahihishe, jirekebishe, jijue uko wapi. Sio na ndio maana haya anayoyalilia Muhammad Bachu kwamba sasa sijui watu wanachukiana, sijui nilipita na pikipiki nikapata pancha, kapita mtu salafi na madevu yake ananitizama tu. Sasa tegemea akufanyie nini? Na wewe unatangaza sera msikitini siku ya Ijumaa ya kuchukiana, wategemea akufanyie nini mtu kama huyo? Hilo ndio litakalokuwa. Mara unatoa sijui nilikuwa nimechelewa msikitini, nimekuja mtu wa tablighi alivyoniona mimi kageuza maudhui, anaanza kutushambulia. Sasa wewe unamshambulia siku ya Ijumaa ala mimbari Ijumaa, siku ya Ijumaa, wategemea yeye si atabadilisha sera? Ikiwa alikuwa ni mpole, walikuwa hawana kawaida ya kutataraq katika alhujum, katika kushambulia, wategemea wewe ndiyo sababu. Kwa hivyo wewe usilie tu wewe ukapiga kelele kwamba watu sasa hivi sijui hivi na hivi. Wewe ndio unakuwa ni taraf, ni sehemu kubwa ya kusababisha kesi hizo. Allah akuhidi na tuhidi sote, turejee katika mstari, tujue nini tunazungumza tukiwa katika membar za Ijumaa na sehemu nyingine katika minasaba tofauti tofauti ya kuelekezana. Ndugu Waislamu, nafahamu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam inasemaje? Katika watu saba watakaopata kivuli, mmoja ni rajulun muallaqun qalbuhu bil masjid, ni mtu yule ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti, au bil masajid, au na misikiti. Idha kharaja minhu au idha kharaja minha hatta yauda ilayhi au ilayha ala hasab lafdhi almustakhdam. Akitoka basi moyo wake unataka umrejeshe, aje afanye ibada, asome, asikie ya kheri, afuate. Leo anakuja anaona ni kubughudhiana tu. Watarajia tutatoa generation gani, kizazi gani ambacho kina katika hichi kipindi cha fitna tunachoishi, kila mmoja anachanjagia lake. Anayepiga ulevi uwe ni halali, anayepiga watu wageuke wawe mabaradhuli waliyadhu billahi, anao wanawake wajifananishe na wanaume. Kila mmoja anakuja na rojo lake na uchafu wake kutaka kutetea huo usimame uchafu huo na dini ianguke. Leo kuna watu malahida katika jamii za Kiislamu hawataki hasa Uislamu, na sio hawataki, wanapinga sana, wanasema tumedanganywa bwana, hakuna akhera la hakuna kiyama, dunia ndio hii, ukiondoka umeondoka. Sasa fikiria wewe, watu wakiona mambo vita, siraa shadid baina duat, baina ya wale walinganizi, inasubiriwa siku ya Ijumaa kwa hamu aje atangazwe mtu Au ije tangazwe shari, au ije tajwa madhahibu kwamba sasa imekuwa vyote hivyo, na ikisha maalasafi shadid kwamba una crash hivyo vikundi hivyo na madhehebu hizo, alafu unajitangaza wewe ndio ufuatwe wewe na wale utakaowachagua. Hichi ni kuwa ni kichekesho. Wafuasi baadaye watasema bwana mtu afanye analoweza, alafu tuache hao maduati na hao mashekhe wanaotukoroga siku za Ijumaa. Maalasafi shadidi, huu ndio mwisho tutakapofikia insha Allahu taala, tusifikie. Kwa hivyo ndio nikasema kuna haja ndugu yangu Muhammad Bachu kujirekebisha, tena sio kujirekebisha kidogo tu, ujirekebishe sana. Ndio leo utakuta yeye anawaita miji salaf, mitabilighi sijui na madishi yao,
Na kuna miji salafi humu msikitini pengine,
lakini na wao wanamuita mropokaji. Inakuwa majibu ni hayo, maalasafi shadid, ni hayo tu. Na daira kila ikitawasa, mambo yakizidi, na vile vile vita vitaendelea kuzidi na kuwa vibaya. Kwa hivyo ndugu Muislamu, nilikuahidi kwamba nitakunukulia kidogo hapa. Tuanze na Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir katika sura Maryam aya 59, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah. Hapa maulama wakaja wakazungumza. Ibn Kathir anasema walihadha, na kwa ajili hiyo, dhahaba man dhahaba, kaenda katika waliokwenda, minasalafi wal khalafi, katika waliotangulia na waliokuja baada yao, wal aimma, na maimamu, kama huwa almashhur, kama ilivyokuwa ni mashhur ani al-Imam Ahmad, wa qaulun ani ash-Shafi'i, na ni kauli pia kutoka kwa al-Imam Shafi'i, ila takfiri tariki sala, kumkafirisha mwenye kuacha sala, lilhadith, kwa hadithi baina al-abdi wa baina ash-shirki tarku sala, baina ya mja na baina ya shirki ni vile kuacha sala. Hiyo ni kauli ya nani? Ahmad, ambaye yeye huyu ni mmoja katika mashekhe anaowakubali. Lakini pia ni kauli ya nani? Ya Imamu Shafi'i, na kama nilivyotangulia ni kauli ya baadhi ya maulama wa kiibadhi, japo kwamba jumhur ya al-ibadhia wanasema la, huyu anakuwa ni fasik au ni asi na hatolewi katika Uislamu. Hiyo ni moja. Lakini tukija katika shekhi wake mpendwa,
mwanamume anasema hivi,
naye pia kauli yake ni hiyo. Ibn Uthaymeen anasema hivi, tumsikilize.
القول الراجح من أقوال أهل العلم أن تارك الصلاة تكاسلا وتهاونا كافر كفرا مخرجا عن الملة، وقد ذكرنا من هذا المنبر أدلة ذلك في كتاب الله.
Maana maneno hayo ni kwamba anasema alqaulu rajih, kauli iliyokuwa na nguvu kwamba mwenye kuacha sala ni kafir tena anayetoka katika mila ya Kiislamu. Hiyo ni kauli moja au ni sehemu ya kwanza anayotolea fatwa Ibn Uthaymeen, huyo kidume au mwanamme shekhe mpendwa. Halafu Bachu anauliza wenzake, tokea lini nyinyi mmeujua usalafi? Tokea lini mmeujua salafi?
Hatukuelewi. Umeujua wapi usalafi? Hebu tufahamishe. Unaujuaje mpaka wasumbua watu? Hatukuelewi. Umeujua wapi usalafi? Hebu tufahamishe. Unaujuaje mpaka wasumbua watu?
Sisi leo tunakuuliza wewe Bachu, tokea lini ukaujua usalafi na hali ni hii? Bachu, Muhammad Bachu, tokea lini unaujua usalafi na hali yako ni hii? Mashekhe wako yale wanayoyasema wewe huyafahamu. Unakuja siku ya Ijumaa unanadi kinyume na kauli ya mashekhe wako, si msiba huu? Naam, ndugu msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, popote pale ulipo, tusikilize tena vipi Ibn Uthaymeen anasema.
لا يجوز أن يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن مع المسلمين، وإنما يخرج به إلى البر ويحفر له حفرة يدفن فيها بدون مراسم الجنازة المعتادة للمسلمين. وفي الآخرة يكون مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف أئمة الكفر والعياذ بالله، كما جاء في ذلك.
Kwa maana mwenye kuacha kusali huyo haoshwi, hakafiniwi, hasaliwi, hazikwi katika makaburi ya Waislamu, bali anachukuliwa Nje ya mji, akatiwa ndani ya shimo, maanake hata sio kaburi, ndani ya shimo, wala hafanyiwi taratibu zile za Kiislamu kabisa. Hiyo ni kauli ya nani? Ibn Uthaymeen. Twende, anaendelea, twende. Anaendelea kusema Ibn Uthaymeen kuhusiana na suala la je, kuna khilafu? Tumsikilize.
سؤال السائل: هل في ذلك خلاف أو هو مجمع عليه؟ فنقول المسألة فيها خلاف بين المتأخرين، وأما الصحابة فظاهر ما نقله عبد الله بن شقيق أنهم مجمعون على أنه كافر، لقوله.
Naam, maneno hayo Ibn Uthaymeen yana maana kwamba hakukuwa na khilafu baina ya masahaba kwamba mwenye kuacha kusali ni kafir. Katika zama za masahaba, kwa mujibu wa maneno ya Ibn Uthaymeen, hakukuwa na khilafu. Hiyo ni kauli yake tu, mimi si katika alwaqi. Lakini anasema khilafu ilitokezea baadaye inda almutaakhirin, kwa maulama wa mwisho mwisho ndio wakakhtalifiana, wengine wakamkafirisha, wengine wasimkafirishe. Je, kweli kwa fatwa kama hii ya Shekhe mpendwa mwanamme, kweli Muhammad Bachu usalafi unaujua? Usalafi unaujua? Sasa huu ukorofi huu wa kuja msikitini leo kisha ukawanasibisha wenzako masalafi wenzako tu, ujue wao ni matatizo na wewe ni matatizo vile vile, na kuwanadi kwamba ukitaka kusoma uende kwao, watu waende, wataona kizazi kitakachokuja itakuwa shughuli ni hiyo hiyo tu, generation itakayokuja ni hiyo hiyo tu ya kupanda misikitini na kushambuliana na kutupiana majina ya mropokaji na wengine miji salafi na maneno mengine, waliyadhi billah. Naam, mwisho kabla ya kumaliza nitoe tanbihi. Wakati tunataja au tunajaribu kutoa nasaha za kinahu, lengo lilikuwa ni kutoa tanbihi ndogo, kumrejesha mtu katika mstari, kumuonesha kwamba kuna haja ya kupunguza ghurur katika kipindi kama kile. Basi huwa lengo sio kufanya istiqsa za kutaja qawaid an-nahw, lengo si kwamba kutokuacha kitu katika mambo ya nahwu, la, ilikuwa tanbihi. Kwa mfano, ala sabili almithal, metaja suala la fala tantam, kasema la, hapa ilikuwa fala tantami bihadhfi harfi alilla. Nikasema kwamba hapa harfu alilla inaondoka fi halatai, katika hali mbili ya amri wa nahi. Uhakika wa mambo si hali mbili tu, ni akthar min halataini. Kuna aljazm, inda aljazm. Kwa hivyo unasema lam ad'u, wadah? Unasema lam yantami, lam yantami ila kadha. Kwa hivyo lengo lilikuwa sio istiqsa, sio kutaja qawaidi zote, hiyo ijulikane. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Inshallah tunaomba hidayah, Allah tupe hidayah sote sisi na ndugu yetu na umma uwe ni kitu kimoja, ala ma indana min alkhilafat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.